Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kuja na Nyerere hajapa na uzee huku. Mtanipeleka wapi wadogo zangu? Mnihurumie. Alafu mwangalie hiki kizee kimekamatwa sokoni napika maandazi bado kijana
Na kipindi hicho alikuwa binti mdogo.
sana. Bwana we, yaani ukikuwepo ukiniona mbona linachomekwa bango hili kwa jicho, linachomekwa lingine kule Kiegea B kwa jicho. Leo Muhame anakuja saa 6, tumepimiwa mpaka ndani.
Tunachokihitaji kama maeneo haya mengine ambayo ni hayo hayo yalikuwa ya nguvu kazi, ni mpango wa kurasimisha maeneo hayo, watupange vizuri, barabara ziwe wapi, watu walipie gharama za upimaji, mji huu uendelee, ziwepo huduma za shule humu, ziwepo huduma za afya, zahanati humu au vituo vya afya, na serikali iweze kupata mapato. Sasa hivi tunalipia tu kodi za majengo, lakini bado tukirasimishiwa tutalipa kodi za ardhi, tutalipa watakaofanya biashara humu watalipa na ushuru na hata leseni na vitu vingine, serikali itapata mapato. Lakini
La kwanza kuzitoa hizi hekari kutoka kwenye mgogoro zije kwa wananchi. La pili, kwenye eneo hili litapatikana maeneo ya huduma za jamii. Hayo maeneo ni ya bure, hakuna anayeyalipia na halmashauri inawajibika kuyaendeleza. Mkipanga eneo kwa ajili ya shule, nyinyi hamuhitajiki kuhusika kuendeleza hilo eneo la shule. Lazima manispaa iweze kupanga fedha kwa ajili ya kujenga shule. Mkiweka maeneo kwa ajili ya vituo vya afya, zahanati, lazima ipatikane hayo maeneo kwa ajili ya mahitaji hayo. Sasa ukisema hesabu yenu mlioisema ya 40 kwa 60 au 50 kwa 50 alivyopendekeza, ndio maana mkaguna, inaweza ikafika mara mkakosa maeneo ya huduma za jamii. Na mimi nahitaji eneo hili ni kubwa sana, hatuwezi kujenga nyumba wote tukaishi, alafu watoto wetu wakaenda kusoma kata zingine. Kwa lazima tupate maeneo yatakayopatikana kwa ajili ya huduma za jamii. Sasa mimi niwaombe, kwa sababu Rais Samia anataka mpate ardhi, na mimi mkutano wangu huu ni wa mwisho leo, wa kwanza na wa mwisho kuja kuzungumzia mgogoro huu. Kwanza nisimamie jambo la kupata ekari 4500 mzipate. La pili, badala ya nyinyi kuwa 50 kwa 50, halmashauri ipate 45 ili zile asilimia 5 zitumike kupata maeneo ya wazi, barabara, vituo vya afya, shule, sehemu za michezo, sehemu za masoko, stendi, vituo muhimu kama vituo vya polisi, mahakama na taasisi zingine. Mtendaji wa kata, mnafika mahali mtaanzisha kata yenu hapa. Kwa tujenge maeneo ambayo yatapatikana kwa asilimia 55 ya viwanja. Kwa mfano, mmepata viwanja 11, manispaa ichukue viwanja 5, mwananchi achukue viwanja 6. Mkipata viwanja 12, manispaa ichukue viwanja 5, mwananchi achukue viwanja 12. Sisi tunaelewana hapo? Mkipata viwanja 13, mwananchi apate viwanja 7, halmashauri ipate viwanja 6. Mkipata viwanja 14, mwananchi achukue viwanja 8, manispaa ichukue viwanja 6. Kwa hiyo hakuna mahala ambako nyinyi mtachukua sawa kwa sawa. Lazima mwananchi ataendelea kupata viwanja vingi kuliko manispaa. Na kule ambako manispaa inachukua ndiko ambako kuna fidia yake ya kupata viwanja ambavyo nilivisema vya shule, vituo vya afya, zahanati, michezo pamoja na stendi na maeneo mengine ambayo yanahitajika kwa maana ya maendeleo. Tunaelewana hapo? Tunaelewana? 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 45 kwa 55 tunaelewana? Sasa kuanzia leo eneo lenu la ekari 4500 mtalichukua. Na mimi niachie gharama za kufanya kazi hii ya kwenda kuongea naye. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni, Mungu awabariki, asanteni sana kwa kunisikiliza.